Naibu Askofu Mkuu wa Kanisa la Mtakatifu Kalemba Jimbo la Songea, Kamili Haule, amesema matumizi mabaya ya madawa ya kulevya ni njia mojawapo inayorudisha maendeleo ya nchi nyuma. Ni juu ya Wakatoliki kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuachana na dhambi au kuachana na uhalifu.
Inakuahidi wewe furaha ya wakati huu, haiangalii maangamizi utakayopata kesho. Magufuli anapata tabu na sisi tumsaidie Magufuli walau sisi Wakatoliki. Huku serikalini atasema huu ni uovu, huu ni ubadhilifu. Kwetu sisi hizi ni dhambi. Tazameni madawa ya kulevya yanavyopiganiwa katika ulimwengu wa leo. Tazameni kujichoma sindano kunavyoelezwa na kufanyika leo katika mitandao yetu, katika simu zetu, katika WhatsApp zetu, katika Instagram zetu, katika kompyuta zetu. Tazameni takataka zilizoshamiri. Namna nzuri ya kumsaidia Magufuli, rais wa Tanzania, kujenga Tanzania mpya ni mioyo yetu sisi wenyewe kukubali kwamba tuna dhambi na tunataka kubadilika. Tazama, akigusa hapa hapa pana uombonyoka, akigusa hapa hapa panadidimia, akigusa hapa hapa panaharibika. Nani wanaofanya hayo? Sisi.
Akizungumza kuhusu wazazi, Askofu Mkuu wa Kanisa la Mtakatifu Mathias Kalemba, Kamilo Haule, amesema miongoni mwa watu wanaomsumbua Mheshimiwa Rais ni wale wanaotumia fedha zao kwa anasa badala ya kuzitumia fedha hizo kwa familia zilete maendeleo ya elimu, uchumi, na badala yake jamii hukimbilia starehe ambazo nazo hizo ni dhambi.
Kuna dhambi nyingine za aibu watu wanafanya usiku tu. Wakina baba ambao kazi yao ni kutumia fedha wanazopata kwa mishahara yao, wanaacha kutumia kwa ajili ya kutunza familia, wanatelekeza mama na baba, baba anamtelekeza mama, baba anatelekeza watoto, hatumii fedha zile kwa ajili ya kutunza familia, anaenda kwenye nyumba ndogo. Na mama zenu wako hapa hapa ndani, wanapata hela kutoka kwa baba zenu, wawanunulie nyinyi mahitaji, viatu, hela ya kununua chipsi shuleni, uniform, mataji ya siku ya kipaimara. Wao wanakwenda saluni, wanatumia fedha zile, wanatengeneza nywele kichwani kama koroboi, na wenyewe waombe nini? Wako mapadri wengine wapita kunywa bia, kunywa nyama za kwenye mtungi humo, wanatembea tembea mjini, hawakai hapo, na wenyewe waombe nini?
Naibu Askofu Mkuu wa Kanisa la Mtakatifu Kalemba Jimbo la Songea, Kamilo Haule, amesema dhambi tunazokimbilia hivi sasa ni minyororo ya kesho huko ahera. Ni bora mtu akaachana na dhambi na kuomba toba au kuachana na uhalifu ili shabaha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuleta maendeleo imfikie kila mmoja. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.